Akizungumza na wanachama wa UWT mkoa wa Kusini Unguja huko Dunga, pamoja na kukabidhi kadi za wanachama wapya, Ndugu Tunu amesema jumuiya za chama ni chachu za kuimarisha CCM, hivyo hazitasita kuandikisha wanachama wapya ili kukipa nguvu zaidi. Amesema UWT itaendelea na juhudi za malezi bora ya watoto wa Tanzania wakuwe katika maadili mazuri ili baadaye wawe viongozi waadilifu.
Kufa, lakini sisi chama chetu kila siku tunaingiza vijana wapya, kwamba hii ni dalili na ishara tosha kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa cha milele na milele.
Mwakilishi wa viti maalumu mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, amesema viongozi wa mkoa huo wataongeza juhudi za kuwawezesha vijana kwa kuwapatia vitendea kazi vikiwemo vya rahani ili waweze kujikwamua na umaskini.
Viongozi wetu wamekuwa wakitusisitiza kwamba tuwezeshe wanachama wetu ili kuona wanajikwamua katika hali ngumu ya kimaisha.
Katibu wa CCM Jimbo la Tunguu, Ndugu Sharifa Maabadi Othman, amesema jumuiya ya UWT mkoa wa Kusini imefanikiwa kutekeleza kazi zake vizuri, lakini pia inakabiliwa na tatizo la wanachama kutolipa ada sambamba na vikundi vya akina mama kuwa na mitaji midogo ya kuendesha miradi yao.
Na kuanzia mwezi wa Januari hadi mwezi wa Disemba 2019 tumeweza kuongeza wanachama wapatao 405, na leo hii katika kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na kutimiza miaka 43, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunategemea kuongeza wanachama wapatao 300 ambao wewe mwenyewe utawakabidhi kadi wanachama 10 kwa niaba yao.
Mkutano huo ni sehemu ya maadhimisho ya kutimia miaka 43 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.